Katika Cheni Updates leo tunaye Juma Lokole akiwa ni mmoja wa wadhamini wa Miss Kinondoni 2019. Juma Lokole, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje mzee?
Shwari kabisa.
Tumeona wewe ni mmoja wa wadhamini wa Miss Kinondoni mwaka 2019, na katika press conference hapa tumeona wadhamini wengi wametoa zawadi zao, mwingine atatoa TV, mwingine atatoa sijui kitanda. Vipi wewe una zawadi gani?
Mimi nina ahadi kwa warembo kwa sababu ya hapa Gram Golden kama balozi wa hapa. Pia unaona Rainbow Movement nyingi wanafanyia hapa kwa sababu ya kwangu. Mimi ndi meneja wa hapa. Alafu pia na Engine Mo kama CEO wa pale. Kwa hiyo warembo pia watabahatika kwenda pale kufanywa makeup kwa mashindano. Engine Mo basi na Lokole Lies kwa mshindi wa kwanza kama anajua kupika, lakini kama hajui kupika zawadi kakosa.
Lakini pia tumeona Miss Tanga iliyofanyika juzi hapa, umekuwa ukikosoa na kusema hivi na hivi. Vipi unahisi labda Miss Kinondoni kuna tofauti zote au kuna kasoro zozote kama za Miss Tanga?
Miss Kinondoni tofauti inaweza ikawepo au sio, sisi yani binadamu kuteleza kupo, lakini kuteleza kwenye kusio kwa makusudi. Basi mradi neno kuteleza lipo, basi tunafanya kusudi ili mradi tuseme tu umeteleza. Nope. Mshindi atajulikana. Mrembo anatakiwa, mrembo anaonekana tu huyu mrembo ana muonekano wake mzuri, kichwa chake kiko sawa kabisa katika kujielezea, umeelewa? Kwa hiyo huwezi kupingisha ukweli. Kama mtu ana vigezo hivyo, kwa nini usimpe ushindi? Yes.
Kwa unahisi mpaka ilipofikia hapa Miss Kinondoni kila kitu kipo sawa?
Kabisa 100%. Labda wabolonge majaji.
Vipi neno moja kwa mwandaaji labda?
Mwenyezi Mungu ampe moyo wa subra, nguvu, afya tele, ampe maarifa, kwa sababu ni wachache wanaweza kufanya hivi. Miss Tanzania, tukiangalia Miss Tanzania au Miss, tukiongelea Miss Vitongoji, wengi wanakuwa wanaingia mitini, sponsors wanakuwa wagumu, ndio maana wengi wanashindwa kuandaa. Lakini dada watu kakaza msuri, katoa zawadi ya gari, wa kwanza Tanzania nzima kutoa zawadi ya gari mwaka 2019 Miss Kinondoni. Jambo zito hilo, kila la heri namtakia.
Vipi hujafikiria wewe kuandaa labda mwakani mwaka 2020 au inakuwaje?
Insha Allah tuombe uzima, hilo nimeliwaza.
Lakini tukiachana na vitu kama hivyo, Juma Lokole, wewe ni Instagram una make headlines sana na umekuwa ukitrend sana Instagram kutokana na mambo yako tu, ukirekebisha watu wanaokosea hapa na pale, na pia ukisifia na kukosoa vitu ambavyo vipo vinaendelea Instagram. Vipi Juma Lokole, mbali na mambo ya kuwa agency au manager sehemu mbalimbali, inasemekana kwamba anaitegemea sana Instagram kuendesha maisha yake. Vipi unawekaje ile?
Hapana, haya ni mawazo mabaya, kwa sababu haya leo Instagram imefutwa, maisha yanaendaje ndugu yangu? Huwezi usiseme unategemea Instagram, nope. Na ndio maana nikafungua vitega uchumi na biashara na mambo yangu mengine nafanya, ninasafiri kufuata biashara. Kwa hiyo Instagram inakuja tu, iwepo sawa, isipokuwa sawa.
Okay, nadhani mashabiki mmeshapata kujua kwamba Juma Lokole kaweka wazi kwamba maisha yake haendeshwi na Instagram na social network yoyote, anategemea biashara zake na vitu vingine. Lakini pia Juma Lokole, katika issue ya juzi ya Diamond kwenye birthday ya mama yake na mkewe, alimuonesha mke wake akiwa na mimba. Lakini nawe ukiwa ni mmoja kati ya wanafamilia wa WCB, hatujawahi kuona labda mke wako ukimuonesha hadharani kwamba ana mimba naye, au hujawahi kusikia Juma Lokole ana mtoto? Vipi, ikoje hii?
Mbona mimi niko na post sana vitu zangu sana.
Lakini watu hawajawahi kuona mke wako kwamba ukimpost kwamba this is my wife akiwa na mimba.
Tuna tofauti kidogo, tumetofautiana. Kwa hiyo sasa hivi nipo mwenyewe na watoto zangu. Nina watoto wawili wa kike, Ikram na Ilham.
Vipi, hujafikiria labda kumuonyesha mke wako mbele za watu?
Sina sasa hivi, sina, nalea watoto zangu mwenyewe, sina. Si kitambo sana.
Kwa sasa hivi Juma Lokole yupo single.
Sipo single kabisa, na struggle kutafuta pesa kwanza, maisha yapo. Hawa watu pasua kichwa sana.
Vipi, unaongeleaje changamoto unazopata Instagram kule, comment za watu, watu wengine wamekuwa wakiposti wanakuongelea vibaya, wakicomment vibaya. Vipi wewe unaongeleaje?
Mimi babu napenda vibaya mno. Yaani wale watu ndio mtu akiongea vibaya mimi siwezi kumblock. Kuliko unisifie unafiki. Ukinisifia unafiki na kublock.
Kwa hiyo
Ukiniongea vibaya ndo napenda, kwa sababu wale wanaongea vibaya ndio wamesababisha leo hii naitwa Juma Lokole. Bila wao mimi nisingekuwa Lokole.
okay, na kuna biashara unafanya ya mchele, lakini watu wamekuwa wameongelea mchele wana tafsiri tofauti. Vipi hilo unaliwekaje hilo?
Biashara ya mchele inajulikana, biashara ya mchele, mchele tu. Umeona eh? Wale wote wale ni haters.
Okay.
Sijui haters, sijui nini mnaita hivyo hivyo bwana, mshaelewa.
Hater.
Ehe. Kwa hiyo hawaniumizi kichwa, hawaniumizi kichwa. Wanajitahidi kuvuruga vuruga, lakini bado niko Strong. Na watu wanaonijua Juma mtu aina gani nje ya Instagram, kwa hiyo wala haumizi kichwa na mimi.
Kwa hiyo Juma Lokole anauza mchele kama mchele na sio mchele wanavyofikiria wenyewe.
Yes. Watajijua wenyewe sasa huko.
Huyo alikuwa ni Juma Lokole tukiwa na, lakini pia swali lingine la msingi, Juma Lokole, watu wanasema wewe ni moja ya familia ya WCB, lakini watu wanasema wewe ni chawa WCB. Vipi, kuna tofauti gani kati ya chawa WCB na mtu wa familia kutoka WCB?
Mimi sio chawa, mimi sio chawa. Mimi ni niseme shabiki kama mashabiki wengine. Yes, mimi ni shabiki kama mashabiki wengine, shabiki wa Diamond Platnumz, mwanafamilia, mtoto wa Mama Dangote, wa hiari. Kwa hiyo ni mmoja wa wanafamilia na ni shabiki wa Diamond Platnumz. Yes. Kwa hiyo sio chawa ukisema chawa, chawa tofauti babu. Chawa wewe paka viatu wanafuta. Chawa wewe unacheza na chawa nini? Hey. Chawa kiboko, yani ana sauti huko hata mwenye mali. We.
Okay, neno moja kwa Tanasha Donna.
Tanasha anampenda sana. Mwanamke mwenye akili nyingi sana, mpole, anapenda watoto, apendi makuu, apendi kuongea bra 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 nyingi, apendi ma fancy fancy, apendi. Yani nakupenda Tanasha kiukweli, kutoka moyoni nakupenda. Sijuti kukufahamu.
Lakini katika kumpenda hapo tunaona Diamond ashakuwa pia na Zari. Inamaanisha kwamba Zari ulikuwa umpende au inakuwaje?
No, sio kwamba nilikuwa simpende, nampenda, ila uclose naye sio sana mpaka nitakapoenda nitakapomkuta ndio, kwa sababu Zari alikuwa haishi hapa, anaishi South Africa. Sasa kwa hiyo siwezi kumzungumzia sana Zari kwa sababu sina ukaribu naye.
Okay. Tumeona juzi Esma Platnumz alifanyiwa interview akasema kwamba kuna mawifi wengine wa Diamond, mawifi zake wengine kutoka kwa Diamond Platnumz, ni kwamba ingekuwa ni mwingine angekuwa ashaposti posti kila kona nyumba sio nini, lakini pia Zari akaja akapost tena picha akasema kwamba picha kila kona. Vipi hili unaliongeleaje ukiwa kama mwanafamilia?
Nyie mkuu watu wa kumuelewa Esma. Esma akasema kwani yeye Zari ndio kaanza kutembea na Diamond? Hapana. Sasa Zari ndio anapiga picha kila saa.
Lakini yeye ndo alipost, kama alireply ile post.
Sasa yeye basi kajihami. Ile inaitwa jiwe gizani. Ehe, basi mhusika atakuwa yeye kama yeye mwenyewe kakubali, kwa sababu kuna kina Hamisa, kuna kina Wema, kuna kina Penny, kuna kina nani, zaga zaga kibao wote zilipita huko nyuma. Mbona hakujihami kajihami yeye? Basi yeye mhusika na wote wale wengine wote wanapenda picha pia. Kwa hiyo ilikuwa dongo gizani kwa experience ya Esma, akasema mimi nasema tu, hajamtaja mtu jina. Kama siasa, siasa haimtaji mtu jina. Ukijihami wewe hilo la kwako mwenyewe limekufikia. Kwa hiyo hakumtaja mtu jina Esma.
Okay, kwa katika mashemeji ambao wewe unao kwa Diamond Platnumz, ni yupi ambaye wewe unahisi anastahili kuwa mke sahihi wa Diamond Platnumz? Ukiachana Tanasha sasa hivi kwamba na mimba, na lakini pia ni Zari naye alikuwa na mimba na ana watoto kabisa wa Diamond, lakini hakubahatika kuolewa. Vipi Tanasha hatima yake ni ipi?
Aka mimi yoyote atakayempenda yeye, kwa sababu yeye ndo mhusika, mpaka anafikia hatua kumtia mtu mimba na maana akampenda akamridhia. Umeelewa? Inaweza ikawa hii ni bahati ya Tanasha.
Lakini pia Zari alitiwa mimba.
Kuzaa siku alikwambia kuzaa kuolewa nani? Kuzaa si kuolewa, la pete si kuolewa.
Lakini kwa hiyo ina maana Tanasha hatia yake pia na inaweza asiolewe vile vile.
Ndio nasema inaweza ikawa bahati ya Tanasha. Kwa upendo ninaouona kwa Diamond kwa Tanasha, ili goma hii inaweza ikawa Tanasha. Kenya hii hapa inaingia mama mjengo. Yani 100% yani. Kenya hii hapa inaingia ndani. Ndio bwana pale kaloa kabisa. Uongo mbaya kaloa. Kwanza vidogo vidogo vinafuatana, vinapendana. Unaona kwanza eji zao, mambo yao sasa hivi. Wamekuwa kama vikatuni hivi mambo yao. Safi kabisa.
Lakini Diamond alimpatia Tanasha gari kwenye birthday yake na mamake akampa gari. Vipi wewe zawadi yote kwa shemeji yako?
Mimi zawadi yangu mtaiona siku akishajifungua. Yeye mwenyewe anajua jinsi gani nampenda. Kwa hiyo anajua kila siku vile bagabaga, vi chocolate nini havikosekani. Kwa hiyo anajua na upendo ndani ya nafsi yangu.
Hii ni Cheni TV Updates. Huyu alikuwa ni Juma Lokole akitupa updates za kutosha kuhusiana na mambo yake mbalimbali anayofanya na kuweka wazi vitu vyake pia anavyovifanya kupitia Cheni TV. Endelea kusubscribe na usisahau pia kufollow Instagram, tunafahamika kama Cheni TV. Lakini usisahau pia hivi vyote vinakujia kwa udhamini wa sherehe yako na pia na MC Dr. Cheni ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya UMC na ushereheshaji. Thank you.